Nini hazionekani ng'ombe nyingi hapa? Wametengeneza kuwa ni bustani ya malisho ya kiangazi tu tu,
Ah.
ya kiangazi tu,
Mm.
Vile vibao
ya kiangazi tu. Ina maana sasa hivi ni hali tu ya mvua kidogo, lakini ungekuta majani ziko hapa.
Okay, lakini hayaguswi.
Na hili shamba la hapa sana sana wanafunzi wa chuo kikuu
hayaguswi.
Mm.
wanaosomea mambo ya mifugo mara kwa mara wanakuja kufanya tafiti hapa.
Wale wa Sokoine.
Wana kijiji wanajua kabisa.
Mm. Mm.
Wanachagua kabisa shamba hili ni shamba ambalo limetengenezwa tu kwa namna ya wenyewe, kwa mipango yao, na ni malisho ya kiangazi.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Hongereni sana.
Kwa moja imejengwa huko na nyingine ilipo huko.
Tumepeleka pale. Okay.
Ndio.
Nini ambayo diwani unadhani ni shida kubwa?
Ndio.
Ni shida kubwa ambayo unahisi wizara kwa hapa Makame na labda sehemu kubwa ya majirani zenu tufanye, labda tunaweza tukaenda kuangalia uwezekano wa kufanya, ni kitu gani unahisi yani?
Ndio. Ndio. Kubwa kwanza, ulipokuja kutembelea maeneo haya na kukutana na maafa makubwa,
Wakati ule.
kuna itikio la wananchi waliosema kwamba inatokana kwa ajili ya ukosefu wa maji.
Yeah, ndio.
Namba moja ni maji.
Ndio.
Unavyoangalia pale, sijui kama nimetembelea kule,
Siku ile tuliingia, siku ile tuliingia.
Nimeona. Ni vile visima vya asili.
visima hivyo vya asili wanapeana shift. Mimi leo, mwingine kesho na mwingine kesho. Kwa hiyo unaweza hata ukapumzisha ng'ombe kutokunywa maji siku tatu ili mwenzako naye apate. Sasa hiyo basi, kwa kuwa ni eneo hili na wanalishwa hapa, malisho yanapokuwa hayapo sasa karibu na sehemu ya maji, huwezi kuyafikia kwenye eneo lililopo. Kwa hiyo kwa maji kuwepo, miundombinu ya maji kwa kanda hii, hata kwa mifugo hapataweza tena kupata.
Kwa bwawa.
Kwa hiyo lengo kubwa ni bwawa. Njia bado sijapima, lakini wewe unavyotupa jicho hivi
Ni mbali
Kote kote kote.
hadi jicho lako kuishia kule, na ni mchana, ni shamba la malisho.
linakoishia. I see.
Kwa hiyo hawa wanangojea tu mbegu ambayo inaweza kustahimili ukame na inaweza kudumu wakati wa lishe.
Oh, that's good. Mkurugenzi upo eh?
Ndio.
Basi mbegu waangaliwe hawa. Sababu mbegu tayari tunazo. Na kama kutakuwa na hitaji nyongeza mtanieleza ili kusudi tuweze kuelezana kule wizarani. Ehe, ile la mbegu halina shida. Ili tumelielewa. Mwelekee
Kila siku katika mradi kuna asilimia fulani kwa wananchi. Kwa hiyo mtuachie asilimia yetu, lakini mtuletee lile fungu letu.
Wananchi, yes. Aha. Okay.
Kama unavyoona kuwa pato letu kubwa huku ni ufugaji ng'ombe.
Ng'ombe ndio.
Ndio. Ndio maisha yetu huku.
Okay. Ah, nimeelewa.
Ndio.
Kwa hivyo maana yake ninyi mpo tayari kuchangia kwenye ujenzi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano hiyo milioni 500 inaweza ikasemwa labda 20% ya milioni 500 itokane na wananchi.
Ndio.
Sawa.
Si ndivyo eh?
Sawa.
Ambayo maana yake ni nini?
Milioni 100.
Ni milioni 100, kwamba wananchi wenyewe wapige mbiu, malaigwana ni wakae, viongozi wa vijiji, anaweza sielewe na anaweza kaonekana kama kuna laana imempata hivi.
Ndio.
Unaona, lakini kwa hali ya dunia ilivyo na mabadiliko ya hali za hewa, shida imeshakuwa kubwa sana yani. Unaweza ukawa unamiliki ng'ombe wengi sana lakini wanakufa kama mpaka wewe mwenyewe machozi yanakutoka. Unamlalamikia kila mtu, lakini kumbe ungeliweza kuwa umefanya hesabu ya kiuchumi tu. Sasa una ng'ombe 1000, kiangazi kinakuja kinakuulia, unaona wewe mwenyewe mizoga, hujaweza kula nyama wala hujaweza kuuza. Ng'ombe 100 kiangazi kimoja kinakuondolea. Sasa kama ningekuwa wewe uliwapunguza ukawauza ile 100, maana yake wewe si ungelikuwa umepata pesa. Viongozi wa kisiasa, na bahati nzuri ninyi wengine ni pande zote mbili, ni kiongozi wa kimila, lakini wakati huo huo ni kiongozi wa kisiasa wa kiserikali. Elimu lazima ifanyike sana ya kuwaeleza watu, hasa nyakati hizi ni ngumu sana, kwa sababu sisi hatuongei na Mungu kujua mvua saa ngapi itanyesha. Umeona hiyo? Hatujui kwa kusema ukweli. Tutajenga hata haya mabwawa, lakini Mungu ana amri yake kuleta mvua. Upo uwezekano ukajenga hilo bwawa na bado maji yaliyoko mule yakaisha na mvua isifanyaje? Isipatikane. Haya, tunafanyaje? Sisi tunaathirika hapo. Kwa hivyo kaeni, mjadiliane, mkubaliane Kuweka pia utamaduni wa kuvuna mifugo yetu. Hali ya hewa ikiwa nzuri, sokoni mifugo haiishi, utaenda utanunua. Wakati mwingine benki ziko za aina mbili, kuna benki una hela na kuna benki una mifugo, au sivyo bwana? Kwa hiyo haya yote mawili lazima muyafikirie sana. Nilipotumwa kuja huku na Mheshimiwa Rais, nimeona alikuwa anajua Rais, na nadhani alivyokuja alikupeni pole. Unaona kabisa mimi unajua nilichanganyikiwa sana. Kwa sababu mimi ninazo ng'ombe chache yani. Anajua rafiki yangu Lelekaita.
Na wewe hutaji idadi vile.
Mimi ni mfugaji mfanya biashara. Sikai na ng'ombe wengi yani kusema kweli. Kwa wanapita njia tu wananenepa wanaondoka, wananenepa wanaondoka. Lakini roho iliniuma sana. Ile mizoga nilivyoiona nikaona hili ni balaa kubwa kabisa yani. Umeona? Sasa sijui nyie wenyewe mnayoishi kabisa yani vile namna gani moyo unateseka na jambo la namna hiyo. Kwa hivyo viongozi lazima mujadili namna ya uvunaji wa mifugo, na isiwe ni laana, hiyo ni kulingana na hali ya dunia imebadilika. Zamani wazee wetu walikuwa na uwezo wa kuwa na ng'ombe 10,000, 20,000, na unaona fahari kuwa na ng'ombe wengi, lakini hao wengi sana wanaweza wasifue dafu kwa wachache wa huyu mheshimiwa diwani. Kwa sababu leo huyu akichukua ng'ombe wake watano akienda nao mnadani pale, wewe ukichukua ng'ombe wako 100 ukaenda nao mnadani pale, huyu mshindi. Unaona? Kwa sababu yani yeye kinachomata pale sio idadi, kinachomata pale ni ubora. Na ndio maana sasa tunaleta mizani. Ile mizani ndio itakuja kukwambieni kwamba kumbe issue sio idadi kubwa, issue ni nini? Ni ubora, uzito. Umeona mzani ukikaa pale mnadani, mtu anasema bana, huyu ng'ombe wa kilo 400 anakuwekea pesa pale milioni 1.